Yani yeye ndani mwake hamna matakataka yoyote. Kwanza yuko submissive, mwepesi kusikia. Ndio maana ufalme hauhitaji watu wabishi ambao wenye matakataka. Ndio maana mtu akishajaa matakataka ya dini na madhehebu, huyo hafai kwa ufalme, kwa sababu ataanza kulinganisha, atakusumbua. Ndio maana lazima uwe mtu ambaye huna empty ukiwa kwenye, ndio maana mission statement ya serikali imesema badilisha mtazamo, achana na dini na madhehebu, maanake unakuwa empty ili waweze kuweka kitu kipya. Vitu viwili haviwezi kukaa pamoja. Huwezi kuweka hata siku moja mvinyo mpya kwenye kibuyu cha zamani, kitapasuka. Ndio maana ukiwa una mitazamo ya kidini alafu bado unajifunza elimu ya ufalme, utapasuka. Kwanza utachanganyikiwa, utavurugikiwa. Kwa hiyo usijaribu, futa kile ulicho nacho, achana dini na dhehebu, kuwa mpya kabisa kama mtoto, then ndio ukiingiza ufalme unaona vitu vinakwenda. Kwa hiyo anasema amina nawaambia, yeyote ambaye hata upokea ufalme wa Elohim kama mtoto mdogo hataweza kuishi kamwe. Mtoto mdogo unaweza kumwambia chochote akakukubalia. Ufalme unahitaji, kwa sababu ni elimu pekee na sahihi, unahitaji kuikubalia, haihitaji watu wabishi. Mwalimu mwema huyu mmoja sasa, mtawala mmoja akamuuliza Yesu, mwalimu mwema, nifanye nini ili niirithi maisha yanayoendelea? Eternal life ni maisha yanayoendelea. Anasema Yesu akamjibu, mbona unaniita mwema? Sasa hapa Bwana Yesu hakuwa anamwambia, hakuwa anamkatalia kwamba Yesu sio mwema, ila alikuwa anampa challenge. Kwa sababu Wayahudi wote huwa wanaamini kwamba Yahweh Elohim aliye mbinguni ndio mwema peke yake. Kwa hiyo yote aliye mwanadamu anaonekana mwenye mwili, yeye hawezi kuwa mwema. Na wenzetu wa Ibrania mwema wanaita neno Elohim Tov, Elohim Tov. Wao wanajua kabisa Elohim Tov manake yani Elohim ndio mwema peke yake. Kwa hiyo sasa huyu alipomuita Bwana Yesu kuwa mwema, manake moja kwa moja alikuwa anakiri kwamba huyu naye ni Elohim. Sasa kama alikuwa anasema kama mlikuwa mbona kwa mtazamo wenu mnakataa mimi kwamba sio sitokee mbinguni, sio Yahweh Elohim. Sasa kwa nini unaniita mwema? Kama unaniita mwema manake na mimi unakubaliana na mimi ni miongoni mwa Elohim. Manake hapa sio alikuwa anakataa kuitwa mwema, alikuwa anampa challenge kulingana na imani yao wanayoelewa kwamba wao wanajua kabisa mwanadamu yote hawezi kuwa mwema. Sasa kwa sababu Bwana Yesu alikuwa anaonekana ni mwanadamu, kumbe alikuwa Yahweh Elohim, alikuwa hawampi sifa kuwa mwema. Kwa mara ya kwanza akaona huyu mtu anampa sifa ya Yahweh Elohim, Elohim Tov. Ndio maana akawa anampa challenge. Kwa hiyo anampa kama rhetorical question. Kwa hiyo kwa nini unaniita mwema? Kwa hiyo unakubaliana na mimi kwamba mimi ni Yahweh Elohim? Ndio ilikuwa concept hasa alikuwa na wake. Kwa alikuwa hakatai, alikuwa anampa challenge kulingana na ile imani kwamba ni wao walikuwa hawaruhusiwi kumuita mwanadamu kuwa mwema. Kwa hiyo ilikuwa ni statement nzito na ya Yesu kwamba alikuwa anaona kama huyu sasa anaelekea kwenye ukweli. Kwa hiyo anasema sasa unaamini? It's like that. Kwa hiyo anasema mwalimu mwema, nifanye nini ili nirithi maisha yanayoendelea? Anasema Yesu akamjibu akasema, mbona unaniita mwema? Kwa hiyo alikuwa anampa hiyo kitu. Hakuna mtu yeyote aliye mwema ila Elohim peke yake. Maana yake anampa ile statement ya dhana wanaoelewa Wayahudi kwamba Elohim peke yake ndio mwema. Anaitwa, wanasema Elohim Tov, sio mwanadamu. Unaona? Sasa yeye kama Elohim peke yake ndio mwema, maana yake uniita mwema, unakubali mimi ni Elohim? Ndio alikuwa anampa challenge hapa, sio kwamba alikuwa anakataa. Anasema unazifahamu amri? Akaambia, akataja amri pale zote. Baada ya kutaja amri akasema nimezishika tangia utoto wangu. Bwana Yesu alikuwa anamtega tu, lakini alikushaona moyo wake kwamba huyu kitakachomsumbua kwenye ufalme ni namna ya kutembea na protokali za kugawa mali, kwa sababu unapoingia kwenye nchi ufalme wote, wewe unakuwa mali ya mfalme na mali zinakuwa za mfalme. Kwa hiyo anaweza kuambia peleka pale, fanyie hiki. Kwa hiyo zinakuwa zile, ndio protokali nchi za kifalme. Sasa alimtega na alijua kabisa kuna tatizo liko hapa. Anasema hivi, mwisho akamwambia kuna jambo moja lililopungukiwa, ulilopungukiwa, nenda ukauze kila ulicho nacho uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Unaweza kuona anampa kitu cha kufanya, anampa kwanza protocol, atimize protocol. Kwa nini anamwambia auze alizo nazo? Kwa sababu protocol kwamba wanadamu wote tumeumbwa, yani mioyo yetu huwa inakuwa kwenye mali. Mara nyingi hazina ya mtu inakwenda na moyo. Yaani moyo wa mwanadamu upo kwenye mali, na kwa sababu wanadamu ni watawala, wafalme wote wapo, yani mioyo yao inakuwa kwenye mali. Wafalme wote tuko hivyo. Ndio maana unapoona unapenda mali, unapenda utajiri, usifikiri kama una pepo. Sio pepo, hiyo ni kitu kiliwekwa ndani yetu, kwa sababu sisi ni watawala. Kwa hiyo mali kwetu ndio ladha, ndio utamu wenyewe. Kwa hiyo usije ukafikiri watu wa dini wakufundisha kuna pepo. Hamna pepo. Hiyo ni DNA ya kimbingu. Ndio maana yani DNA ya kifalme, wafalme wote mali kwao ni kitu muhimu sana kwao. Kwa hiyo usije ukaona kama umeathirika na mapepo. Hamna, sio. Ni kitu cha kila aliyeumbwa kutawala dunia. Wafalme wote wako hivyo. Kwa hiyo sasa Kwa sababu watu wako hivi, Bwana Yesu naye anaamua ili anajua kabisa kwamba wanadamu wote, watawala wote wamewekeza kwenye mali, mioyo yao inaenda kwenye mali. Yaani moyo wa mwanadamu unaenda kwenye hazina alionayo. Ndio maana hata ukiwa una milioni 20 umelala nazo ndani, yaani kitu cha kwanza muhimu kuliko chote, ukisikia kacha au mtu ana nini, kitu cha kwanza unaangalia zile hela, kwa sababu moyo huo unaenda kwenye utajiri, kwenye hazina. Moyo unakuwaga huko hapo wakati wote. Ndivyo inavyokuwa. Au unaweza usipate usingizi kabisa kwa sababu moyo unaenda kwenye hazina. Sasa kwa kuelewa protokali, Bwana Yesu akamfundisha kwamba huyu ili aweze kukaa ndani ya ufalme, kwa sababu moyo wake hautakuwa kwa mfalme kama bwana wake, moyo wake utakuwa kwenye mali. Kwanza amfundishe, ampime namna ya kutembea na protokali za kugawa mali unapokuwa ndani ya ufalme, ili kuubomoa moyo wake kutegemea.